Naitwa Juliet Alois. Mwenyezi Mungu wa mahali hapa amenitendea.
Amina. Huyo Mwenyezi Mungu mumpigie makofi.
Nashukuru.
Hebu mpigieni Mwenyezi Mungu makofi.
Amen.
Juliet, eh?
Yes.
Aha.
Nimefika hapa kwa mara ya kwanza, ilikuwepo siku ya Ijumaa, niko na rafiki yangu.
Ulifahamu vipi?
Yeye hapo aliniambia twende kanisani.
Aha.
Basi tukaja, ilikuwa ni usiku, tumechelewa sana. Tukawa tumekaa pale.
Aha.
Basi ibada ilikuwa inaisha, ni nyimbo tu ya kuabudu, twende nyumbani.
Aha.
Ikatokea kwamba nimepata hali ya kujisikia kichefuchefu, nikawa natapika ghafla.
Ghafla. Aha.
Nikaletwa mbele, ukaniombea, ukaniambia unasumbuliwa na nini? Nikamwambia ninaota ndoto za kula.
Unakula mwaya. Wangapi wanakumbuka deliverance ya huyu dada? Anasema aliletwa tu na rafiki yake hapa.
She says she was invited by a friend here.
Ibada inakaribia kuisha, anaanza kujisikia kichefuchefu.
When about to finish it, she started feeling nausea.
Lakini usiku huo anapiga msosi.
But at night, she is eating things.
Ulikuwa unakula nini bwana?
Vitu vingi sana, nilikuwa nakula nyama, nakula samaki, wali, vitu vingi sana.
Kazi bure. Wewe unavipiga tu, ukiamka asubuhi umeshiba. Aha.
Basi ulivyoniombea baada ya maombi ukaniambia hutateseka tena. Maana nilikuwa napitia maisha ya tabu sana, nimeteseka sana sana sana. Basi ilo neno ndo lilishika kichwani, nikaondoka nalo, lilinipa faraja kubwa kwenye maisha yangu, maana najionaga tu niko peke yangu. Nimefika nyumbani, imefika Jumatano, kesho yake najikuta nawahi kuamka na biashara na maduka mawili, lakini nimekuwa siwezi kwenda kwenye biashara zangu, nalala tu ndani, sifanyi kazi. Nikajikuta naamka mapema, naenda kazini, nafanya kazi zangu, narudi.
Ngoja kwanza, unasikia anachosema?
You hear what he's saying.
Kwani kazi ya chakula cha kimwili ni nini?
What is the work of physical food?
Sikukupa nguvu.
To give you strength.
Chakula unacholishwa cha kiroho kwenye ndoto kazi yake ni nini? Sio kukupa nguvu, kukudhoofisha.
So the food were fed in the spirit.
Kwa hiyo wewe unayeota unakula, na ndio maana kuna watu wakiota wanakula hawawezi tena kuomba kama walivyokuwa wanaomba mwanzo.
When people dream they are eating things, they cannot pray as before.
Hivi ni vitu vinaitwa vitu vya kufisha, vya kudhoofisha watu.
These are filthy. These are filthy things to weaken people.
Ushuhuda wangu wa pili, mara ya kwanza kabisa kufika, nimekaa siku 3, nimepata kazi. Namshukuru Mungu kwa sababu tokea nimemaliza chuo sijawahi kupata kazi.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi hapa. Sasa utagundua vifungo vya watu wengi ni vifungo vya kiroho.
Now you see, a lot of cage of people are spiritual.
Yeye analishwa kwenye ulimwengu wa roho, amezuiwa asiende kwenye kazi zake, lakini pia amezuiwa hata asipate kitu chochote. Angalia Mungu alipomfungua amepata na kazi. Mpe Yesu makofi mengi. Amen. Unakula tena au mambo ya msosi yameisha?
Sili tena, hata jana nimeota kwamba nimekuja kanisani, natoa ushuhuda na watu wanapona. Ndio.
Umeona kilichotokea?
Amen.
Do you see what is happening?